Wewe una akili timamu kweli? Nakuuliza, una akili timamu?
Dati, nimekosa nini?
Wewe unavyoomba kwa sauti kubwa una maana gani na unaona mimi nimelala?
Saizi ni saa 3 asubuhi. Vile vile yanipasa kumuomba Mungu wangu.
Kanisani sio hapa, sawa? Hii ni sehemu ya kulala. Sio unaomba unapayuka kama Farisayo.
Sawa. Dati, mimi nakwenda kazini.
Jema. Pochi yangu nani kakwambia uchukue? Alafu ile nguo yangu niliyokuambia unishonee, mbona uniletee? Nakuuliza.
Nitaishona Dati.
Au kwa vile silipi?
Sio hivyo. Nilikuwa na nguo nyingi za watu. Alafu Dati, ile nguo unajua nashindwa kabisa kushona.
Ina miba.
Mshono uliouchagua ni wa kidunia kabisa. Ule mpasuo haumpi Mungu utukufu.
Mpasuo hata ukifika huku, utukufu wa Mungu uko pale pale, sawa? Nataka nguo yangu uishone na uilete.
Yaani dadati, mpasuo ule, ile nguo utaivalia wapi ikiwa kama ni Mkristo tena unayejiita umeokoka?
Sio ninayejiita nimeokoka, ninayeitwa nimeokoka. Umeshawahi kunisikia mimi hata siku moja nikijitangaza nimeokoka?
He? Ina maana Dati hujaokoka?
Tuyaache hayo. Nguo yangu naomba unishonee na uniletee, sawa?
Sawa, nitaishona. Japokuwa nitaishona kama jinsi Mungu atakavyoniongoza.
Mungu si atakayevaa hiyo nguo, sawa? Kwa hiyo shona kama ninavyokuongoza mimi.